Niliwaambia leo tuna bahati nzuri, tunatembelewa na ugeni mkubwa wa DC katika shule yetu. Nafikiri mnaona hapa mbele tayari ugeni umeshaingia. Kwa hiyo naomba utulivu ili tuweze kusikiliza. Na bila kupoteza muda, kwa heshima naomba nimkaribishe afisa elimu wetu wa wilaya aweze kuleta ugeni ambao uko mbele yetu. Karibu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ambaye kwa bahati nzuri sana, yani tangu uripoti kazini na upate uteuzi wa Mheshimiwa Rais, yani ndio shule yako ya pili kuitembelea, ambayo shule hii inaitwa Juhudi Usongwe Secondary School. Hii shule iko kidato cha tatu na ina wanafunzi 1200. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, shule hii ina wanafunzi wa kidato cha kwanza 515. Wavulana wako 215 na wasichana wako 300. Na pia shule hii kama unavyoiona inapendeza, inang'aa, inafurahisha. Ni juhudi za wazazi kwa 90% pamoja na nyongeza ambayo mama ametupa, ambapo ametupa vyumba karibu 8. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba uongee na wanafunzi hawa ambao wana ari kubwa ya kukusikiliza. Baba anapokuja kwa mara ya kwanza afa akafikia nyumbani kwako ni baraka na ni neema. Basi tunaomba uongee nao, wape maelekezo, wape maagizo, na sisi tuko tayari kuyasimamia. Karibu sana.
Nadhani hapa hamna wa kumwambia shikamoo au uongo? Jamani, nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuwatembelea wanajuhudi Usongwe, na tunafahamu sisi kama nyinyi kama wanafunzi maandiko matakatifu yanasema ishike sana elimu, na elimu ni nini? Basi kwa hayo maneno mawili naomba mshike sana elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha yenu. Na la tatu, kitakachokufanya usome vizuri, ufuatilie maagizo mazuri ya walimu ni adabu. Adabu, adabu na nini? Na mnavyoonekana usoni nyinyi ni watoto wazuri, mna adabu na heshima. Uongo kweli? Basi niwaombe msikilize sana maelekezo na mafundisho ya walimu wenu, wasikilizeni wazazi na msome kwa bidii, au sio? Hapa nikiona naona viongozi wazuri, naona madaktari, naona wakulima wazuri. Kwa hiyo jipigieni makofi jamani.
Mheshimiwa Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Mbeya, akiwa amefika katika shule hii ya Juhudi Usongwe Sekondari kuweza kukutana na walimu pamoja na wanafunzi kuzungumza mambo mbalimbali, hasa kufahamu changamoto za hapa na pale. Pia hakuweza kuishia hapo, akaweza kufika katika shule ya msingi ya Mlima Reli pamoja na Jitegemee. Mkuu wa wilaya huyu alilenga hasa katika ziara yake kujua ni wanafunzi wangapi wa sekondari walioweza kuripoti katika shule hizo pamoja na wanafunzi wa shule za msingi walioweza kujiandikisha. Ameweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yataweza kutengeneza matokeo chanya.
Anaongozwa na Mheshimiwa mtendaji ambaye yuko pale wa kijiji au kitongoji, Mr. Sumuni, ambaye amekuwa bega kwa bega na wananchi hawa kufanya shule hii iweze kusimama. Shule hii ni kati ya shule zetu nzuri sana ambazo pia kitaaluma zinafanya vizuri, lakini wananchi wake wana moyo na ari kubwa sana ya kufanya kazi hapa. Siku tukitangaza kuna maendeleo, huwa tunafika mahali wanakuwa wengi mpaka wanakosa kazi ya kufanya. Tulitegemea kwamba kwa sababu hapa ni mjini, basi wananchi hao watakuwa na shughuli nyingi, hawawezi kuja huku, lakini kwa sababu wana hamu na ari na njaa ya taaluma, ndio maana sasa wanajituma sana. Na sisi viongozi pamoja na walimu wenzetu tuko tayari kuungana na wazazi hawa ili tuoneshe thamani ya kile ambacho wanakitaka na wanachokifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inapendeza sana wewe ukiongea na hawa watu kwa mara ya kwanza, kwa sababu sasa hii ndio shule yako ya pili. Toka umeripoti hapa ndio ya pili. Ulianza Usongwe kwenye kata hii, sasa uko Juhudi Usongwe kwenye kata hii hii. Tunaomba sasa tukukaribishe, utoe maelekezo, utoe maagizo, na ikiwezekana wakumbushe wazazi kuwaleta wanafunzi wa kidato cha kwanza, kwa kuwa sasa muda sahihi ni huu, na tunategemea kwamba wanafunzi wote Kufikia angalau tarehe 15 wao wameshaingia darasani wote na wanaendelea kusoma, kwa sababu ufundishaji ulianza toka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikukaribishe sasa.
Mkuu wa shule na uongozi wa serikali wa kitongoji hichi, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake kubwa na kuhakikisha shule hii ya Juhudi Usongwe imepata fedha za kutosha kwa ajili ya madarasa 8 pamoja na maabara. Huu ni upendo wa dhati wa Mheshimiwa Rais kwa wana Usongwe na wakazi wa Mbeya katika kuhakikisha jamii yetu inapata elimu na hasa katika mazingira ambayo yatamwezesha mwalimu na mwanafunzi kusoma na kujifunza katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hizi juhudi za kipekee pamoja na effort hizo za Mheshimiwa Rais, pia ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha elimu kwa wote, elimu bure, elimu katika mazingira sahihi. Juhudi Usongwe hoye! La pili ni wapongeze uongozi mzima wa elimu katika wilaya hii pamoja na mkuu wa shule hii ya Juhudi Usongwe, walimu na watumishi katika shule hii kwa kazi nzuri mnayofanya. Reporting ya wanafunzi ya asilimia zaidi ya 81 si haba. Ni jambo zuri, ni effort nzuri ambazo zinahitaji kusifiwa na kupongezwa. Kwa hiyo kwa hilo niwapongeze sana, na hapo hapo niwaombe walimu, wafanyakazi, viongozi wa serikali hasa kitongoji hichi cha Mbalizi, shirikiane na wazazi kuhakikisha hawa asilimia 17 iliyobaki, basi tuweke nguvu chini, siku zimekwisha, tuhakikishe tunaweza kufikia asilimia 100 ikiwezekana, na watoto wetu wote waweze kuripoti kama ambavyo tunataka. Si vyema katika zama hizi mtoto abaki ashiriki shughuli za kilimo au ajiingize kwenye mimba za utotoni au katika shughuli ambazo hazitamjenga kielimu. Hivyo ni waombe kama ambavyo tumeshirikiana kujenga shule hii ya Juhudi Usongwe kwa effort zile zile, basi tushirikiane kuhakikisha watoto wetu wote tunaohitaji kuripoti kidato cha kwanza wanafika darasani. Haya tunafanya kwa kuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni maagizo ya mkuu wetu wa mkoa. Siku tunaapishwa tuliagizwa jukumu la kwanza tuhakikishe tunatembelea kwenye mashule na tuhakikishe watoto wameripoti kama inavyotakiwa. Kwa asilimia hii ya 81 nawapongeza, lakini bado tuweke mguu chini kuhakikisha maagizo haya tunayatekeleza, na shule hizi zilizojengwa kwa fedha za serikali, basi Mheshimiwa Rais akikaa tabasamu kwamba shule zile, madarasa yale, maabara zile zinatumika kwa faida ya Watanzania.
Mheshimiwa, umewasili Mbeya baada ya uapisho. Ziara yako ya kwanza imekuwa ni katika sekta ya elimu. Pengine tungependa kujua kwa nini huku na ukianzia halmashauri hii ya Mbeya DC.
Kwanza kabisa elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio inampa mtu fikra, inamkuza mtu kifikra na kutambua hali aliyonayo, aliyotoka na maisha nayo yaelekea mbele. Hivyo elimu ni kipaumbele katika ilani yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi. Hivyo ni moja ya vipaumbele muhimu katika kutekeleza ilani yetu na kuhakikisha Mtanzania au mtoto wa Kitanzania anakuwa kiakili, anakuwa kifikra ili aweze kuhudumu katika mazingira na kuishi katika mazingira aliyopo.
Pengine hali ikoje sasa? Tunakumbuka wakati maelekezo yanatolewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa alieleza kwamba kuna baadhi ya halmashauri bado zinasuasua katika kuripoti watoto mashuleni ikiwemo kuandikishwa pamoja na kidato cha kwanza, lakini tatizo kubwa likiwa hasa kidato cha kwanza ambako watoto wengi wamekuwa wakijiingiza katika shughuli za vitega uchumi. Hali ikoje katika halmashauri zako?
Katika halmashauri hizi mbili, jiji wako zaidi ya asilimia 77 katika kuripoti wa wanafunzi wa kidato cha kwanza na darasa la kwanza. Hivyo katika halmashauri hii ya Mbeya DC uripoti wake uko juu zaidi, ni asilimia zaidi ya 82, 83. Hivyo wao uripoti wao ni mkubwa zaidi, na tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha walimu, wazazi, viongozi wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kila eneo, na tumekuwa tukiwaomba na kuwasihi viongozi wa dini kila rika katika jamii hii kushiriki kuhakikisha watoto waliofikisha umri Ukianza darasa la kwanza wote wanakwenda darasani, na watoto waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza nao wote wanafika darasani na kushiriki masomo. Kwa kuwa juhudi hizi kubwa zimefanywa na serikali hii ya awamu ya sita pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, effort zake zimekuwa za wazi mno. Hii shule tuliyopo ya Juhudi Usongwe ina zaidi ya madarasa 8 mapya. Yote haya mnaweza kuyaona ni juhudi za Mheshimiwa Rais. Hivyo ni lazima juhudi zile tuzicompliment kwa kuhakikisha watoto hawa wanashiriki masomo kwa kuripoti madarasani. Hiyo ni juhudi yetu, ni kazi yetu, na katika maelekezo aliyotoa mkuu wa mkoa, huu ndio utekelezaji wake sasa. Pamoja na hayo, katika wilaya ya Mbeya DC, katika madarasa ya awali pamoja na shule za msingi, uandikishwaji wa shule za awali, wanafunzi kwa shule za awali umefikia kiwango cha 99.9%, ni mafanikio ya hali ya juu. Lakini katika shule za msingi ni 100% katika halmashauri katika wilaya hii ya Mbeya DC. Upande wa shule za sekondari, baada ya ziara hii na kujionea wanafunzi walivyo madarasani na kupata taarifa sahihi za reporting ya wanafunzi, imeonyesha Mbeya DC reporting ya wanafunzi wa sekondari ni zaidi ya 81%. Kwa juhudi tunafanya kuhakikisha kila eneo tunapata zaidi ya 100% ya reporting ya wanafunzi wa sekondari na uandikishwaji wa shule za awali, wanafunzi wa awali pamoja na shule za msingi. Haya ni mafanikio makubwa, lakini bado natoa rai kwenye jamii yetu hii iliyopo Mbeya DC kuhakikisha tunafanya kila juhudi zinazowezekana kuhakikisha watoto wetu wanaripoti katika shule za sekondari na wale wa awali na shule ya msingi wote wanaandikishwa katika madarasa yao.